Asubuhi na mapema, siku ya habari njema, twende sote Betlehemu.
Nyota Pia nashukuru kwa kunipatia huu muda.
I'm sorry, I know I didn't write a notice, but I want to say thank you for giving me this opportunity.
Namshukuru Mungu kwa ulinzi na uchungaji ambao anaenda kutulinda sote na familia yangu walio hapa na walio Kongo.
I want to thank God for protecting me and my family and protecting all of us here.
Pia nashukuru Mungu kuendelea kusimamisha tena kanisa la Joy.
And I also want to thank God for the church.
Mazumuni yangu ya kusimama
The reason why I stand up
ilikuwa jana mida ya majioni hivi
is that yesterday during the evening,
nilipata habari ambayo haikukuwa nzuri kwangu wala kwa jamaa lote walio hapa pia walio Afrika.
I received a bad news.
Nina washemeji wangu wawili wanaishi South Africa.
I have two in-laws who live in South Africa.
Wameoa wa South kule, wa Southiene.
They marry the Southern.
Lakini jana nilipata habari kama alivamiwa nyumbani kwake,
But yesterday I received a bad news that he was attacked at his home
wakamnyang'anya kila kitu
and they took everything away from him
na wakaacha wanampiga risasi,
and they shot him with a gun.
lakini risasi imeingia kwa tumbo lakini haikutoka.
But he entered to the stomach but did not go out.
Wakamkimbizia hospitalini.
So they rushed him to the hospital.
Basi ninamshukuru Mungu kwa sababu angaliki mzima
I want to thank God that he's still alive
na hatujapata habari mbaya.
and we have not received any bad news.
Basi ninaomba tu mtusaidie kwa maombi,
And I will request the prayer from the church
Mungu amsimamishe katika ile kitanda ya magonjwa,
that God can heal him.
na atakapopona pia nitashukuru,
And when he's cured, I will also testify.
kwa sababu ni shemeji yangu ambao tumeishi kwa wema kabisa.
Because he's my in-law and we lived in a good way.
Tumeishi, ni marafiki zangu,
They are my friends.
nikipata shida wananisaidia na wasaidia.
When I have a problem, they helped me.
Manake kwa ufupi ni familia ambayo ilikuwa inanipenda sana na kunichukua kama mtoto wao.
So it is a family that loved me and received me as their child.
Hata akifanya makosa na alikuwa shakuwa garson kubwa,
Even if he does a wrong,
nikimuhamakia na hawezi kunijibu.
if I rebuke him, he will not speak back to me.
Kweli wakati nilisikia nilihuzunika sana.
And when I heard that,
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maana angali mzima.
but I want to thank God that he's still alive.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikaribishe Mama Emerance kwa kuombea huyo ndugu ambaye amevamiwa. Karibu.
I want to welcome Mama Emerance for prayer.
Baba Mtakatifu, ishini pa kuinuka, mfalme wa amani, tuko mbele ya uso wako mida kama na sai. Familia Mama Esperance umejua tambua, tumekabidhi vitana mikononi mwako. Kijana huyu ambaye mpata majeraha kama na hiyo, yuko katika kitanda cha magonjwa katika hospitali. Ninahitaji Mungu uendelee kumuonekania, uendelee kutizama mahali alipo. Kwako kuna waganga wa kila aina, kuna madaktari wa kila aina. Tunahitaji waganga wa mbinguni Bwana wakashuke wakafanya operation kubwa. Operation sio ya mwanadamu bali inatoka kwako Yesu Kristo. Nina imani matumaini kama uishivyo Mungu wa juu utatenda, utatawala, utaonekana, utaizirika. Haujawahi kuaibika hata siku moja na mwanadamu ndiye anaaibika. Na wale wote maadui wake, maadui zake Yesu Kristo utateta nao na utapambana nao. Nina imani matumaini utaleta uhai, anaona uhai wa mwanadamu ni Yesu Kristo. Ukisema ndio ni ndio, ukisema hapana hapana. Tunahitaji uponyaji wako na mkono wako uwe mrefu sio mfupi kwake. Na tunaalika malaika ambao wanahusika na matibabu na maoperation za mbinguni wakahusike tangu sasa Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana kuomba ni kwako, kutimiza ni kwako, utatenda yote. Ni kwa jina la Masihi Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
It's a good time for the offering.
Niombe kila mtu angalie kwenye aliweka
I want to tell every person to check your pocket
na tuweze kuzisogeza mbele za Bwana sadaka zetu.
and let us bring our offering before God.
Nimkaribishe mwimbishaji kwa ajili ya wimbo wa kutoa sadaka.
I'm going to welcome the singer for the song.
Tupatie pambio kambambe.
Give us a good song.
Karibu sana.
Welcome.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tusimame.
Tuombe kwa imani. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakabidhi matoleo haya mikononi mwako. Bariki kila mkono ulionyooka kwa ajili ya kukutolea. Baba, palipotoka na matoleo haya pametindika, jaza na uongeze, kwa sababu mwenyewe ulisema ya kwamba tukujaribu kwa njia hii tuone kama utatufungulia madirisha ya mbinguni. Tuko tayari sasa kujichota baraka zako. Msaidie huyu mtumishi ambaye amenyosha mkono wake katika shughuli ambayo anaifanya. Endelea kuongeza kipato na baraka zako tele, na wengine wamepungukiwa, watie nguvu ili siku nyingine wapate cha kukutolea, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba si vizuri na si vema kuingia nyumbani kwa Bwana tukiwa mikono mitupu. Asante kwa sababu utatuwezesha, utatutunza. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Siku inakuja, siku ya kushangilia kwa wale waliompokea Yesu, waliomtafuta kwa moyo wao wote.
Yote ukimpata yeye, kubarikiwa ni lazima, kufanikiwa ni lazima, wewe mwamini tu. Usijishebedue, usijisifu na kujiinua wewe kwa mambo ya dunia, maana yote ni ubatili mtupu. Walinganishaje leo raha ya mambo ya dunia na raha iliyo ndani ya Yesu? Wewe badili mawazo yako na ubadili hisia zako, utazame mbele uone raha ya milele. Mamajusi walipotambua nyota ile ni andiko.
Amen, amen.
Amen.
Bwana atukuzwe tena.
Praise the Lord.
Acha tumshukuru Mungu kwa kupata muda kama huu,
I want to thank God for this opportunity,
kwa sababu kupata muda kama huu kuamka ni mapenzi ya Mungu,
because to wake up is the will of God.
kwa sababu mwanadamu aweze kujisimamia mwenyewe bila Mungu kumsimamia.
Because a human cannot stand by himself without God.
Tena acha tushukuru kanisa mzima, mabaraza la kanisa
I also want to say thanks to the church board
kwa kutupatia nafasi hii ili tupate kutoa neno la Mungu kwa leo.
for giving me this opportunity.
Tunashukuru sana kwa uongozi.
Thank you so much.
Asante kwa sababu sisi tena tumesikia neno la Bwana mbele ya wakati kupitia nyimbo za kwaya.
And we also heard the word of God through the choir.
Hao ndio wanaotutangulia katika mambo yote.
Amen.
Wanatuingiza kwenye huduma kabisa ya neno la Mungu.
They put us into the word of God.
Tunashukuru waimbaji pia kwa nyimbo ambazo wanatuimbia, kwa kutupatia neno la Mungu la utangulizi.
We want to say thanks to the choir for their songs. Forgive us the word of God earlier.
Sisi sasa tunaongezea kwa neno ambalo maisha kulitanguliza.
And we just going to add from what they started.
Basi bila kwenda mbali, tufungue Biblia zetu.
Without going far, let us open our Bible.
Tufungue kwenye waraka wa Paulo kwa Wakolosai.
We're going to go in the book of Colossians.
Tunasoma Wakolosai ile sura yake ya pili.
Colossians chapter 2,
Tunaingia mstari wa 6,
verse 6
tunamalizia kwa mstari wake wa 7.
through 7.
Inatuambia hivi,
It says,
Wakolosai 2:6 hadi 7 inasema hivi:
Colossians chapter 2, verse 6 to 7.
basi kama nilivyompokea Kristo Yesu, basi kama nilivyompokea Yesu Kristo Bwana, ishini vivyo hivyo katika yeye, wenye shida na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Amen.
So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your life in him, rooted and built up in him, strengthened in the faith as you were taught, and overflow with thankfulness. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tumekwenda kusoma neno la Mungu kwenye waraka wa Wakolosai kwa ambao Paulo ameandikia Wakolosai.
Here we read the word of God to the book of Colossians,
Hii sura yake ya pili mstari wa 6 hadi wa 7.
chapter 2, verse 6 through 7.
Najua Paulo aliandika waraka nyingi ama barua nyingi,
I know that Paul wrote many books,
zinazaniwa karibuni 14 na ile Waebrania,
almost 14.
kufuatana na ule ufungaji wake wa neno kwa mwisho au hitimisho wake kwa mwisho wa waraka zake. Tutaelewana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nadhani Kiswahili kama sijui kama kiko kigumu ama vipi, hatuelewi.
I know maybe Swahili is difficult.
Nisema hivi,
I say that
Paulo ameandika waraka 14.
Paul wrote 14 books.
Hii ya 14 watu husema kwamba sio ya Paulo, lakini kwa kufuatia hitimisho yake ya mwisho
The 14 people say that it is not his book.
inaonyesha kwamba ni Paulo ameandika hii waraka ya Waebrania.
But to the end of the book, it shows that Paul wrote this book.
Katika mitume 11 wa Yesu Kristo,
To the 11th disciple of Jesus,
Paulo akuwemo kati yao.
Paul was not among them.
Lakini Paulo alipata neema ya kuitwa na Yesu Kristo.
But Paul received grace through Jesus.
Wakati alipata neema ya kuitwa na Yesu Kristo
When he received the grace,
katika njia ya kwenda Dameski,
he received the grace
ndio Paulo alipata hiyo neema ya kuitwa na Yesu Kristo.
he received the grace when he was going to Damascus.
Lengo lake lilikuwa nini la Paulo
His purpose was,
ama Saulo?
the purpose of Saul was,
Yote ni majina yake.
Paul and Saul, they all his names.
Kwa sababu alikuwa akihatarisha kanisa sana, akiumiza watu wa kanisa, Hakukuwa anapenda watu waseme neno la Mungu.
He was He was attacking the church of Jesus. He did not want anyone to speak the word of Jesus,
Kwa sababu yeye alikuwa mtu ambaye ajue kama Yesu ni nani au wala Mungu ni nani.
because he did not know who Jesus was or who God was.
Na wakati hakukuwa anajua kama Mungu ni nani,
And since he did not know who God was,
yeye akikuwa akitafuta watu wanaozungumza neno la Mungu ili apate kuangamiza.
so he searched for the believers so he can kill them.
Kwa hivyo Mungu naye, kwa sababu ukitia kidole chako ama mkono wako kwa watumishi wa Mungu,
So God, when you attack his people,
Mungu huwa hapendi wala hapendezwi.
God is not pleased with that.
Kwa hivyo basi, wakati alipojiandaa aende Damascus ili awaangamize watumishi wa Mungu ama watu wanaozungumza neno la Mungu,
So that when he was ready to go to Damascus to kill the disciple of Jesus,
mara moja akakutana na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
that's when he met with Jesus.
Kwa sababu Yesu ni mkuu.
Because Jesus is above all.
Paulo aliona ya kwamba yeye iko jito kabisa la mwanaume.
Paul thought he was above everybody.
Lakini Yesu ndiyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana.
But Jesus is above all.
Ghafla mara moja tu
And that
akaona ameanguka chini.
he saw that he fell down.
Na wakati alipoanguka chini, kwa sababu alikuwa mtu mtundu sana, mtu mwenye jeuri,
And when he fell down, because he was arrogant,
akasema wewe ni nani wewe unaniangusha? Wewe ni nani wewe?
he said, "Who are you?"
Yesu akasema ni mimi Yesu, ufanya nini? Unayemchokoa, unayemuuzi.
And Jesus responded, "I am Jesus, the one that you persecute."
Hapo hapo akapata maono yeye Paulo.
After that, that's when he received a vision.
Ukitaka historia yako unaweza soma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 9, utaona historia yake pale.
If you want to know about his story, you can read the book of Acts.
Wakati alipopata maono
When he received the vision,
akasema uingie mjini sasa, utakutana mtumishi anayeitwa Anania ili apate kukuombea.
he said, Jesus instructs him, saying that, go back, you met with the prophet Ananias.
Moja kwa moja macho yake ilifanya nini? Ilifungwa.
After that, he was blind.
Lakini wakati alipoelekea hapa Damascus sasa kwenye mtumishi wa Mungu Anania,
But when he went back to the servants of God,
Anania naye alipata maono ya kwamba utakuja mtumishi wa Bwana kule Paulo ama Saulo umuombee Mungu.
the servants of God, Ananias, also had a vision of God.
Lakini Anania naye aliogopa kwa sababu alikuwa akisikia habari za Saulo.
And Ananias was afraid because he heard the story of Paul.
Huyu mtu mimi nitampokea, huyu muuaji, huyu muuaji.
And he asked himself, how can I receive such?
Sasa watu wengi Mkristo usikia mtu ni jambazi ama ni hivi, wewe Mkristo unaanza kumuogopa ogopa.
And when you see that this person is a bad person, you will be scared of him.
Lakini tunaye jemadari wa vita ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
But we have our commander, Jesus Christ.
Hata watu wakusonge kwenye majaribu mbalimbali,
Even if people attack you
kwenye shida mbalimbali, lakini ukimbilie kwa Yesu Kristo.
through any problem, just run to Jesus.
Kwa sababu huyu Saulo hakuwa akijigamba sana.
Because Paul was arrogant.
Kwa nini watu wanazungumza maneno ya Mungu? Kwa nini? Kwa nini?
Why do people speak the word of God?
Nitakuwa nawaangamiza.
I will attack them.
Na alikuwa na kibali kweli, kwa mtu mkuu kabisa.
And he has the ability.
Lakini pale pale wakati alipoelekea njia ya kwenda Damascus, alikutana na Yesu Kristo.
But when he was on his way to Damascus, he met with Jesus.
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye mkuu ama ndiye jemadari wa vita.
Because Jesus is above all.
Na hapo hapo bila kwenda mbali, Saulo alipata neema ya Mungu akawa mtumishi wa Bwana.
And that's when Paul received the grace of God and he became the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiona jinsi hivi nilivyozungumza mbele kwenye hizi waraka 14 ambazo Paulo ameandika,
And when we see to these 14 books,
yeye amefanya kazi kubwa sana kushindia ili mitume ya Yesu Kristo 11.
Paul did great work than all the disciples.
Tutakutana waraka zake ni 14
He wrote 14 books
ambazo aliandika.
that he wrote.
Tena huyu Paulo mwenyewe ama Saulo ndio alikuwa mtume wa sisi mataifa kupata neno la Mungu.
And Paul,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen, he was the reason why we received him and his brethren Barnabas,
Yeye na Barnaba ndio walihubiri sisi wa mataifa.
the one that taught to the nation.
Neno la Mungu lilikuwa mbali nasi kabisa sisi mataifa.
The word of God was far away from us,
Lakini kupitia Paulo na Barnaba nasi tulipata kibali cha kupata neema ya kuitwa wana wa Mungu.
but through Paul and his brother Barnabas, we received grace to be called the children of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Paulo alifanya kazi nyingi
Paul did great work
Ndio maana hapa ambapo tumesoma kwenye waraka wa Paulo kwa Wakolosai,
Here when we read in the book of Colossians,
alielekea kwenye Wakolosai ama taifa la Wakolosai,
he was speaking to the Colossians,
taifa ambalo Paulo alielekea ni wale ambao wanakubali Yesu Kristo.
the nation that
Bwana Yesu asifiwe sana.
Paul was speaking through was the one that received Jesus.
Taifa la Mungu ni wale ambao wanaelekea Yesu Kristo.
The nation of God are the people that received Christ.
Watu wote ni wa Mungu,
Hey, we all the children of God.
lakini wana wa Mungu ni wale ambao wanafuata Yesu Kristo.
We all God people, but the children of God are the one that follow Christ.
Kwa sababu hata walozi,
Even the witchcraft,
hata watu wenye kufanya vitu vya madawa,
even the people that do magic,
wakati wanafanya kazi zao wanasema nao wanaomba Mungu, Mungu nisaidie.
when they do those things, even them, they pray to God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wanasema Mungu nisaidie.
They also say, God help me.
Kwa sababu Mungu ni wa watu wote wa ulimwengu.
Because God,
Lakini sasa kuna tofauti sasa ya watu wa Mungu na wana wa Mungu.
but we all got children, but there's a difference between
Wana wa Mungu ni wale waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
the children of God are the one that believed in Christ.
Lakini watu wa Mungu sasa ndio wale wauaji,
But the people of God, they are the killers,
wezi, walozi, maana watu wa aina zote zile za ambazo hawaogope, hawajui jina la Yesu Kristo kabisa.
thieves, witchcraft. They are people of all kind who don't know Christ.
Wale ndio watu wa Mungu, nao wanaomba
Those are God people, and they pray and they succeed.
na wanafaulu. Wakati akiomba Mungu unisaidie niloge mtu na naloga mtu anakufa, sio kama anafaulu vile.
When you pray to God, Lord, I want to kill this person, and if he succeed, amen.
Bwana atuhurumie sana. Anaona anafaulu kabisa.
You see that I succeed.
Kwa sababu Mungu ni wa watu wote kabisa.
Because God is for everyone.
Lakini sisi ambao tuipata neema,
But us who receive grace,
sisi ni wana wa Mungu.
we are the children of God.
Ndio maana Paulo ameandika hii waraka kwa Wakolosai, amesema hivi:
That's why Paul wrote this to the Colossians, saying,
basi kama mlivyompokea Kristo Yesu,
so then, just as you have received Christ,
sisi tuna neema kubwa ambayo tulimpokea Yesu Kristo.
we have a big grace that we receive Christ.
Neno letu la leo
Our word for today
ni kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wetu.
is to receive Jesus Christ as Lord.
Kwa sababu wakati tunapompokea Yesu Kristo
Because when we receive Christ,
tuna neema kubwa.
we have a big grace.
Na kumpokea Yesu Kristo
And to receive Christ,
tunaisoma pale kwenye kitabu cha Yohana Injili ile sura ya kwanza na mstari wake wa 12.
we read in the book of John, chapter 1, verse 12.
Inatuambia ya kwamba bali wote waliompokea Yesu Kristo,
It says that, for everyone who has received Christ,
acha tuiseme kwenye kichwa, tusome pale kwanza.
let us read it.
Ndio vitu yetu tena haviko tena na akili ya kubloke tena, akili ishaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajanga na blokeni watoto wadogo sisi, akili isha. Sasa tusome tu watu waelewe pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
I know that we cannot memorize scripture.
Tunasoma tu Yohana ile mstari wake wa kwanza
I'm going to read the book of John, chapter 1.
na mstari wake wa sura ya kwanza mstari wa 12.
John chapter 1, verse 12.
Kwa Kiingereza naye atasoma, hiyo Waingereza nao wasikie.
The English person will also read it.
Inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
It says that,
Bwana asifiwe.
Amen. In English it says, to all who did receive him, to those who believed in him, he gave the right to become the children of God. Amen.
Sisi tuna neema kubwa sana kupokea Yesu Kristo.
We have grace to receive Jesus Christ.
Na wakati tunapompokea Yesu Kristo tunapata nafasi ya kuitwa wana wa Mungu.
And when we receive Jesus Christ, we have an opportunity to become the children of God.
Tunampokea Yesu na nafasi gani?
How do we receive Christ?
Ni hapa kumsalaba.
It's to the cross.
Kwa sababu watu wengi wanaishi kanisani lakini hawajampokea Yesu Kristo.
Many, many people live in the church, but they have not received Christ.
Tuangaisho sana, tuangaisho, angaisho, angaisho.
Let us be careful with that.
Unaweza kuwa mtumishi na hujampokea Yesu Kristo.
You may be a servant, but you have not received Christ.
Unaweza kuwa mchungaji na hujampokea Yesu Kristo.
You may be a senior pastor, but you have not received Christ.
Unaweza kuwa mtoto wa mchungaji na hujampokea Yesu Kristo.
You may be the pastor's children, but you have not received Christ.
Lazima uje kukunja magoti hapa.
You have to come through the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kila mtu katika maisha yake afanye hatua kabisa, ajiulize ya kwamba wakati niingia kanisani
Everyone in his life, you have to ask yourself.
nilishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu?
You have to ask yourself, have I received Christ as my Lord?
Na kama hujampokea ufanye hatua ya kumpokea Yesu Kristo hapo.
And if you have not received him, you have to come forth.
Mimi nakumbuka wakati nilipokea Yesu Kristo, mimi nakumbuka.
I remember when I received Christ,
Nilikuwa ningae somo kama la ante somo la pili na la tatu la école primaire.
I was in second grade.
Ilikuwa mwaka wa 1972.
It was in the year of 1972.
Ndio nilimpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wangu.
That's when I received Christ as my Lord and Savior.
Ndio maana nilipenda leo tuzungumzie hapo hii nafasi ilikuwa kwenye wakati wananiambia kama nitahubiri nilikosa neno nitasema nini, maana hata mke wangu nilimwambia mimi siona hata neno ambalo nitalizungumzia, nishindwa kabisa. Kwa maneno yananishindwa nitasema nini?
That's when I got this opportunity, I asked myself, what would I teach?
Alikuwa ananiambia kama ujipange basi wache, nikasema japokuwa matatizo lakini nitajua tu nitasema tu.
I also asked my wife, what would I teach? But
Nikaona nizungumzie hapa
I see that I'm supposed to teach about this,
ili tujue ya kwamba wakati kama hujampokea Yesu Kristo,
so that way we know if you have not received Christ,
maana yake hujakuwa mwana wa Mungu kamilifu.
it means that you are not the children of God.
Kwa sababu kitabu chenyewe kinatuonyesha kitabu cha Yohana ile Injili 1:12.
Because the book of John chapter 1 verse 12,
Bali wote waliompokea wameitwa wana wa Mungu.
it says that to all who have received him, they become the children of God.
Nasi tufanye hatua, tunaweza kuwa Wakristo wa miaka sawa mimi niko na miaka 67 hivi.
We may be in the church.
Wale shinga wale 67.
I may be 67.
Na kama sijampokea Yesu Kristo mimi,
And if you have not received Christ,
utaona fulani anazeeka na anafariki, lakini alifariki lakini hakumpokea Yesu Kristo.
you will see that this person get old and die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tufanye hatua ya kumpokea Yesu Kristo, tufanye hatua kumpokea Yesu Kristo.
We have to come forth to receive Jesus Christ.
Ndio utaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
That's when your name will be written in the book of life.
Maana ukishampokea Yesu Kristo moja kwa moja hapa ni kwa maternity hapa.
When you receive Christ, immediately, this is the school of Christ.
Ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Ili umpokee Yesu Kristo, umpokee Yesu Kristo. Hapa ni kwenye maternity ya kumpokea Yesu Kristo.
This is the place to receive Christ.
Hapa kumsalaba hapa.
Here to the cross.
Ndio wakati tunapoitwa hapa kwenye msalaba,
When we are called to the cross,
watu wengi wanakujaka tu, anakuja hapo kusema kwamba aje kuungama, lakini ndio utaungama, lakini
a lot of people come just to repent,
kuna ulizo ambao watu wanakuwa wanaulizwa hapo.
but there are questions that they are asked.
Huku wangapi ambao hawajampokea Yesu Kristo? Hiyo watumishi wanalifanyaka kila wakati.
How many have not received Christ?
Utaona wenyewe watasimamisha vidole.
You see that many people will raise their hands and they will say to them, stay here.
Unawaambia mubakie kwanza hapo. Wakisha bakia pale sasa ndio wanawasomea sura ambayo nimesoma hapa.
After they stay there, that's when they read this verse to them.
Na wakati wanapowasomea pale wanawaombea.
And when they read the verse, they pray to them.
Kisha kuwaombea moja kwa moja wanaingiwa kwenye kitabu cha uzima.
After praying, immediately their name are wrote in the book of Christ, on the book of life.
Unaweza kuwa miaka kanisani lakini hujaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
You may be in the church for years, but your name is not in the book of life.
Tufanye hatua wa Kristo, tuwafanye hatua. Ukristo sio kucheza cheza, hapana. Tufanye hatua kuandikwa kwenye kitabu cha uzima.
We have to do the work for our name to be written in the book of Christ, on the book of life.
Kwa sababu siri ya Mungu sisi wanadamu hatuwezi kuitambua.
Because as a human, we don't know God's secret.
Kuku watu ambao anaweza kuwa mpagani wa miaka,
There are people who are unbeliever.
lakini wakati Anania anataka kufariki anasema muniitie wa Kristo, na wanakuja kufanya nini? Wanakuja kumuungamisha.
Sometimes when an unbeliever is about to die, he called for Christians to come and pray for him.
Na kuku wengine alikuwa mpagani, lakini wakati anakaa kwenye kitanda cha magonjwa
And there are people who are unbeliever, but when they are sick, they call for the pastor to come and baptize them.
anaita watumishi asema waje wanibatize hapa. Na wanabatizwa na kisha Mungu anamuita.
And they are baptized. And after that, that's when God called them.
Ndio vile. Vile vya Bwana, si ya Bwana ya Mungu, si ya wanadamu hatuwezi kuyafahamu.
Yes, us as human, we don't know God's secrets.
Lakini kitu ya muhimu ambacho nitaka tuzungumzie leo,
But the thing that I want us to talk about today,
juu mtu kama akisikia neno la Mungu lazima alifanyie hatua.
when you hear the word of God, you have to do the work for it.
Kila mtu kama hajampokea Yesu Kristo afanye hatua ya kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu andiko kwenye kitabu cha uzima.
If you have not received Christ, you have to come forward. Because the book is
Kitabu cha uzima.
the book of life.
Ndio maana Paulo alitaka awaambie hao watumishi wa Bwana wa Kolosai,
That's why Paul wants to speak to the believer, the Colossians.
basi kama mlivyompokea Yesu Kristo kuwa Yesu Kristo Bwana,
Just as you have received Christ,
ishini vivyo hivyo katika yeye.
continue to live in Him.
Wakati tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu,
When we receive Christ as our Lord and Savior,
lazima tuishi maisha ya Kikristo.
we have to live our life in Him.
Na wakati tunapoishi maisha ya Kikristo, lazima tufanye hatua zile ambazo Mkristo anastahili kufanya.
And when we live the Christian's life, we have to do the work that a Christian is supposed to do.
Na kwa zile hatua sasa, tunapompokea Yesu Kristo, tunaitwa moja kwa moja wana wa Yesu, wana wa Mungu, wana wa Mungu.
And through those works, when we receive Christ, we are called immediately the children of God.
Na wakati tunapoitwa wana wa Mungu, lazima tujitenganishe na watu wasiokuwa wa Kristo
And when we are called the children of God, we have to separate ourselves from unbelievers
kwa matendo yao mabaya.
for their bad deeds.
Kwa sababu Paulo anaonyesha vizuri hapa,
Because Paul shows clearly,
tukianza mstari wa 7 nasema hivi: wenye shida na wenye kujengwa katika yeye mmefanywa imara kwa imani.
when we go to the verse 7, in verse 7 it says, rooted and built in Him, strengthened in faith as you were taught.
Tuishajengwa kiimani na Yesu Kristo kwa kumpokea Yesu Kristo.
When you receive Christ, it means that you are built in faith.
Tumeshajengwa kiimani.
You are built in faith.
Na wakati tunapojengwa kwa imani, hautapeperushwa na vitu vingi vingi vya dunia ama mambo mengi ya dunia ama watu wa kipagani hawatakuvuta.
And when you are built in faith, when you are built in faith, you won't fall into the trap of the world because you have faith.
Kwa sababu ukishakuwa na imani, ukishakuwa na imani. Na imani ndio msimamo wa Kristo.
And faith is for believers.
Ukisoma kile waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 11,
When you read the book of Hebrew,
utaenda mpaka mstari ya kwanza mpaka kufika 25, kule utaona tu kuna neno imani, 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 imani.
in the book of Hebrew chapter 11, you will see there are many words of faith.
Kwa sababu imani ndio msingi wa Mkristo kuonekana kwamba amesimama.
Because faith is the foundation of a Christian to show that he stands.
Kwa mfano tukijenga nyumba kama ina msingi, hii nyumba itasimama kweli?
For instance, if we build a house and there's no foundation,
Haitasimama kwa sababu haina nguvu chini.
the house will not stand because it does not have a good foundation.
Nguvu za nyumba ni msingi.
The strength of the house is the foundation.
Tunaona Marekani kisi wanapojenga wanapiga kwanza cement huku chini, wanapiga cement kabisa.
As we see here in America, when they built a house, they put cement.
Ndio wanatia manguzo, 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 manguzo.
And that's when they put the wall.
Kisha nyumba inasimama.
And that's when the house stands.
Na kama ile nyumba kama haina manguzo itasimama?
And even if that house does not have the wall, it will not stand.
Haitawezekana. Na sisi wa Kristo msingi wetu mkuu ni imani. Bwana asifiwe sana.
And us as Christians, our foundation is faith.
Msingi wa Kristo mkuu ni imani.
The foundation of Christ, the foundation of Christianity is faith.
Kama usipokuwa na imani katika Ukristo wako, utaonekana hausimami kweli.
If you do not have faith, you will not stand.
Ndio maana Paulo alipenda asogeze hawa Wakolosai,
That's why Paul wants to bring forth the Colossians.
aliwasogeza sana wenye shida na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama nilivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
He brings them forth. He brings them closer.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu akiwa kwenye imani lazima hatakosa kushukuru Mungu.
When you are in faith, you have to thank God.
Atakuwa anamshukuru Mungu mara kwa mara kwa sababu amekuwa kwenye imani
You will be thanking God all the time because you are in faith.
na ameshampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
And you have received Christ as your Lord and Savior.
Ndio unaona mara kwa mara watu wanasimama wanamshukuru Mungu.
That's why you see most of the time people stand up and thank God.
Ndio mara kwa mara unaona watu wanatoa bila kusukumwa.
That's why you see people give offering without being forced.
Mkristo Mkristo wa kusukumwa sukumwa, hapana.
If you're a Christian, you don't need to be pushed all the time.
Kilicho moyoni mwako humu ndio kinakusukuma.
What is in your heart, that's what pushes you.
Ukiona hata wakati wa kuja kanisa unasukumwa sukumwa,
If you see that any time to come to church they have to force you,
haujampokea Yesu Kristo moyoni mwako kabisa.
it means that you have not received Christ in your heart.
Angaa anakosa nafasi moyoni mwako.
Christ does not have a place in your heart.
Akili ambaye ishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake, anakuwaka na kengele moyoni mwake.
If you have received Christ as your Lord and Savior, you have the bell in your heart.
Utaona tu sasa inafika, naenda kanisani.
You see It is the time to go to the church.
Sasa inafika naenda kwenye maombi.
It's the time to go to prayer.
Kwanza hapa Marekani tukifuata jinsi Marekani wanapofanya hapa Marekani, wanaheshimu saa sana.
Here in America, they respect the time.
Unaona? Hata sisi ambao wafanyakazi sisi tunaheshimu saa sana.
Even us, the workers, we respect the time.
So, niwahi kukazi, niwahi kukazi.
Oh, I have to hurry to work.
Nisichelewe.
I don't want to be late.
Na ndio vile Mkristo ambaye alishapokea Yesu Kristo
And that's how a Christian is supposed to be.
lazima iko na kengele moyoni mwake.
Supposed to have the bell in your heart.
Na ile kengele haiji bure.
And that bell does not come freely.
Inakuja kwenye imani ambayo iko moyoni mwako, imani lako.
It comes through the faith that you have.
Ndio maana tunakaa kwenye imani ili tuwe Wakristo kitimilifu na wenye kumpokea Yesu Kristo.
That's why we stay in faith, so we can be a complete Christian.
Na tunamshukuru Mungu kwa mambo yote.
And we thank God for everything.
Hiyo kwenye shida tunamshukuru Mungu.
During the bad time, we thank God.
Sio jinsi mama amesimama pamoja, mama sekretari amesimama, si ameshukuru kwa sababu
Just like the secretary stood up,
ule ndugu angaliko, kwa sababu hajatoweka, angali hapa, angali anapumua.
she thanked God because the person is still alive. She thanked God because the person is still alive.
Wakati tunatoa pumzi yetu,
When we're still breathing,
tunaamka asubuhi, tunashinda tena, tunafika jioni,
when we wake up, when we live, and even if we reach the night time, we have to thank God.
lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pumzi ambayo tunaipumua sio yetu.
Because the breath that we breathe is not yours, it's not ours.
Hii pumzi ikitolewa tunatoweka.
If your breath is taken away, you die.
Sawa vile watu wetu walikuwa wanasema kule Kongo, nitakutoa pepeti.
That's just like our brethren used to say in Congo.
Watu wazima wanajua tena, watoto wazima, watu wazima ambao wanaishi kule kwetu wanajua nitakutoa pepeti.
People who lived in Congo knows that saying.
Inamaanisha nini?
What does it mean?
Atakuua.
I will kill you.
Kwa mfano gari tunapotembea kwenye magari, tukifungua tu pepeti tu ya gari.
I don't know what's pepeti, guys. Oh, even when you're in your car, oh, your valves, yeah, okay.
Pale pale gari inadidimia.
Right away, the car died.
Haitaenda nafasi.
It will not go anywhere.
Sasa mimi mwanadamu naye tukitoa kaka pumzi tu, si mimi nazungumza hapa hivi.
Just as human,
Inayonisemesha ni nini? Ni pumzi.
what makes me speak is the breath.
Kenye kanatoka.
Is what's coming out.
Ndio maana Mungu alisema kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu.
That's why Jesus said, let us make man in our own image.
Mungu hakujali hiki kiwiliwili, hiki kimwili, hiki. Mungu hakujali hii mwili.
The body, God does not care about the body.
Mungu alijali nini?
What did God care about?
Kaka yafanya
Is the
basi ndio kwa Mungu anajali ka.
that's what God cared about.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu wakati Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakafanya, wakasema.
When God said, let us build a man in our own image, when they
Wakati alipofanya wakakamata udongo wakafinyanga, wakafanya hivi vyote ambavyo tuko na hivi vyote wakafanya fanya tu.
built, when God said that, he built a man.
Akiona tu kiko pale tu akina akifanya akifanya tuna marobo hapa. Unakuta
And when God saw that, it was like, it doesn't move.
kwa mfano eti mtoto mmoja wa wenyewe anafika hapa Marekani ama sehemu nyingine tu, hata kule kwetu huko marobo, huko marobo. Ukibeba mtoto mwenyewe kutoka huko kumapori ya kwetu kabisa. Unaenda naye kwa mfano nafasi moja hivi. Unakutana kirobo kinaona huko kinasawa huko, utamwambia unaona ule? Ukimuuliza unaona ule?
It's like when you take in a village person and you take him in town and then you say, do you see that statue?
Si ataona kama ni mtu.
The person would think that's a person standing over there.
Atasema kuna simama mtu pale. Lakini ni kiwiliwili kirobo tu, akina kirobo tu.
But it's just a robot.
Na ndio jinsi mwanadamu alikuwa wakati Mungu alimuumba alikuwa kirobo.
And that's how a human was when God created him.
Lakini Mungu ile ambayo Mungu alizungumza kwamba tufanye tu kwa mfano wetu, akalitimiza sasa.
He was just a robot. But the word that God said, he fulfilled it.
Na wakati alipompulizia ile pumzi ya uhai,
And when God breathed the breath of life, when he did
akafanya moja kwa moja mwanadamu
that's when immediately the human stood up.
akafanya nini? Sasa kwa mfano kuna la usingizi akikushtua
It's like when you're sleeping and when someone shake you up,
unaweza pale pale miababu pale sisi tunaweka miababu kibebe. Maana alikuwa mbali kweli.
he was far away.
Alikuwa mbali kweli.
He was far away.
Sisi mwanadamu alikuwa alishtuka, nakuwa wapi sasa?
That's how a human was when God breathed to him the breath of life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He was surprised. Amen.
Kumbe tumshukuru Mungu wakati wote sisi ambao tulishampokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Let us thank God at any time.
Mungu ambaye kwamba sisi ni wana wake.
God saw that we are His children.
Sisi si watu wake.
We are His people.
Na wakati tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu,
When we receive Christ as our Lord and Savior,
lazima tulitii neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
we have to obey His words.
Maneno ambayo tunayasikiliza siku kwa siku
And the word that we hear every day
kutoka wahubiri,
through the preachers,
kutoka kwenye maruninga tunapata mahubiri,
from the internet,
kwenye majournali tunasoma mahubiri, kwenye majournali tu ama magazeti.
from the magazines,
Maki yote inatuonyesha kwamba ni neno la Mungu linataka linatawanyika katika ulimwengu mzima.
all those God spreading to the world.
Ili mtu alisikie, ili kitu alisikie.
So that way you can hear that thing.
Tunaona hata kwenye mahoteli utakutana kwenye kwa mfano kwenye chumba ambapo unapolala utakutana kuna kitabu.
Even in hotels, you see that even in your room there is a small book.
Kule kwetu ilikuwa tunaona kule vitabu unaandika GDO. Ilikuwa kidogo unaandika GDO hivi.
In our country, there was a small book called Gedeo.
Ni Agano Jipya hivi.
It is a New Testament.
Kunaandikwa kwenye Kiswahili, kunaandikwa kwenye Kifaransa, kwenye Kiingereza, wanatia mule mule hoteli vile.
It is wrote in Swahili. It is wrote in French, in English. They put it in hotel.
Ikiwa wewe unajua Kiswahili, soma kwa Kiswahili utasoma, unakamata yote utasoma pale.
And if you read Swahili, you can just pick a Swahili book.
Kama unajua Kiingereza utasoma pale na wewe.
If you know French, you pick it up a French book.
Kama unajua Kifaransa na wewe utasoma pale.
If you know English, you pick up an English book.
Kwa sababu gani?
Why?
Ili walikuwa wakifanya injili.
It was a gospel. They were spreading the gospel.
Kuku wakati unaenda funua nafasi moja hivi, hata mtu ikumpagani atasoma, atasoma, atasoma.
There's a time that you can open up anywhere in a book, even if you are a believer, you will read,
Kuna neno ambalo litamgusa pale.
there is a word that will touch him.
Juu unajua wokovu inakuja kwa njia nyingi, wokovu ya Mungu.
Salvation comes from in different places.
Hii neno ambalo atalisoma pale,
The word that he will read,
siku moja litafanya kazi.
one day it will do a work.
Wakati tunapotangaza injili,
When we are spreading the gospel,
unaweza tangaza, unahubiri watu waseme, watu hawaje waje kabisa. Hii injili za hadharani.
you can preach.
Watu mbona hawaje kabisa? Hawaje kabisa.
You can preach and ask yourself, why are not people coming?
Lakini kuna maneno ambayo iliingia kwenye mioyo ya watu pale.
But there are words that enter to the person.
Utaona siku moja ule mtu, siku moja Mungu anakuja kanisani.
And one day you will see that person come to church.
Anakuja kumpokea Yesu Kristo.
He come to receive Christ.
Kwa sababu hili neno liliingia moyoni mwake.
Because the words enter to his heart.
Likafanya kazi.
And he did the work.
Ndio maana tumesema kwamba mtu ambaye anayempokea Yesu Kristo
That's why we say that a person who received Christ,
lazima atii neno la Mungu, kutii neno la Mungu.
you have to obey the word of God.
Kwa sababu inatujenga moyoni.
Because it builds us in the heart.
Hata wakati unapokuwa mawazo mabaya moyoni, hata uko huyu Kristo, lakini utakumbuka neno la Mungu, nitafanya hili, haiwezekani kabisa.
Even if you have bad thoughts or bad thinking, you still remember the word of God. How can I do this?
Ndio maana kijana Yusufu kwa sababu alikuwa na neno la Mungu moyoni mwake,
That's why Joseph, because he had the word of God in him,
mke wa Potifa alitaka afanye nini? Afanye makosa naye.
when Potiphar's wife wanted him to sin, but he said,
Lakini alisema kwamba nimkosee Mungu.
should I disobey God?
Alianza Mungu kwanza.
He started God first.
Akupatia Potifa heshima.
He did not give Potiphar glory.
Nimkosee Mungu kwanza Mungu.
He says, should I go against God?
Juu Potifa, nikiheshimu Potifa kama siheshimu Mungu,
Because if I respect Potiphar,
anaweza kuniua na nitaenda hera.
if
Lakini nikimkosea Mungu,
I go against God,
nitapotea milele na milele.
I will lose myself forever.
Kwa sababu Yusufu alikuwa kijana ambaye alikuwa anaandaliwa na Mungu moyoni mwake, alilitii neno la Mungu.
Because Joseph was a person who was prepared by God inside of him.
Aliogopa kutenda mabaya.
He obeyed God.
Akuheshimu Potifa, lakini aliheshimu Mungu.
He did not obey Potiphar's wife, but he obeys God.
Hata ule mke wa Potifa akamfanyia njama, tunajua historia yote vizuri, hii historia, lakini aliingiza mpaka gerezani.
We know the story of Joseph. He was put in jail.
Lakini alitoka kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen. And he got out to the word of God.
Sisi ambao tunamjua Yesu Kristo, tunampokea Yesu Kristo,
Us, as the one that believed in Christ,
tukilitia neno la Mungu moyoni mwetu, likiwa neno moyoni mwetu neno la Mungu,
if we put the word of God inside of us,
hakuna yeyote anaweza kutuweza.
nothing can stand against us.
Ataleta masemo yake ya uchonganishi,
You will bring your bad words, it will not have a place.
hayatapata nafasi. Lakini watu wengi wanavutwa na watu kwa maneno.
But many people are attracted by others through the words.
Unajua fulani anafanya hivi,
You know, this person does this.
Na yule mtu akulifanya lakini anataka achonganishe tu.
And that person did not do it. He just wants to separate people.
Lakini kama uko na neno la Mungu moyoni mwako,
But if you have the word of God inside you, you will not receive it.
hautalikubali. Kule kwetu mtu mmoja alikuwa anasema hivi.
In our country, one person used to say,
Ukiona mtu anakuletea kwa maneno maneno kwa sababu kwa chongi chongi, yule fulani anafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
when you see a person always bring a word that separates people,
Ama yeye fanya alikusema hivi na hivi.
he always say, this person said to you this and that.
Utamwambia twende kwake yeye mwenyewe azungumze neno ambalo ulisema, twende kwake sisi wawili.
You will tell that person, let us go to that person.
Ile neno ambalo alilozungumza aliseme tu sisi wawili, ambalo alisema kwangu aliseme tu sisi wawili.
Let's go to that person so he can confirm he said that.
Wanakimbia kaona tusaidie sana.
They always run.
Hata sisi tutaenda sasa kesho.
We see that, oh, I will not go today, I will go tomorrow.
Ndio namna ya kukomesha wasutu hao wenyewe wana neno la Mungu moyoni mwao.
That's the way you can stop people who want to separate others.
Ni kumwambia tu hii ambayo ninaambia fanya ifanye hivi Twende basi twende mwenyewe azungumze nini atuambie.
You will tell that person, let us go and confirm it.
Utaona siku nyingine hata fikaka tena.
And you will see that next time he will not do it.
Hata wamama ambao waliingia kwenye njia mbaya, wamama njia za uzinifu.
Even mothers who go in adultery,
Ukiona mwanaume anafika na anakuja sana kusemesha.
even if you see a man come and talk to you,
Anasema atafanya kwanza huko kwenye anataka anakamata hata kaela hivi.
there's somewhere that he always store the money at.
Siko anaweza kuja na mtia mfuko hivi anamuingiza hivi.
He may come and put the money in the pocket,
Naye anaipokea, anakubali vile tu.
and she receive it.
Siku nyingine anakuja na nyingine kakita na vile vile tu.
The next time will come and do
Siku nyingine anakuja sasa na neno bwana hivi na hivi.
the next time he will come and do the same thing, and the next day he will come with words.
Lakini kwetu kwa asili kule kwetu ilizaliwa sisi,
But in our traditions, where we were born,
madada zetu sisi walikuwa wanafanya hivi.
our sisters, this is how they used to do.
Unafuata kwa mfano yuko mkubwa
If it's an older and he has a younger brother,
na yuko na mdogo wake. Sasa wewe unaenda kufuata mdogo wake.
when you go to the younger brother,
Sasa nasema mbona mkubwa wangu yuko pale, kwa nini usifuate mkubwa wako?
he say, my older is over there, why are you not going to my older?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maki dawa tu yule mtu ni kumkomesha, akija tu mana maneno ye. Ukisha tu mwambia, ukisha mkomesha hivi hizi maana ukimwambia hizi hela zako chukua, toka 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 toka.
The medicine is to rebuke the person.
Siku nyingine hatafika pale. Tunaona kule.
If you rebuke, the next person will not come.
Kwa sababu gani hatafika pale?
Why will he not come again?
Kwa sababu umemfanyia dawa.
It's because you did.
Dawa ni nini?
What is the medicine?
Umemfezesha pale.
It's to embarrass him.
Anaenda moja kwa moja.
He goes immediately.
Na sisi wa Kristo neno ambalo tunaweza kufezesha nao watu ambao wanaweza kuletea maneno ya chongi chongi,
Us as Christians, the way that we can rebuke the unbelievers
ni kumwambia twende kwa yule mtu yeye mwenyewe azungumze ya maneno yeye mwenyewe ayazungumze.
is to tell him, let us go to that person so we can confirm it.
Siku nyingine hatafikaka pale.
The next day he will not come again.
Na siku nyingine hatakwambiaka habari, kwa sababu ulimfikisha kumwisho.
And he will not tell you anything because you rebuked him.
Kwa sababu na neno la Mungu.
Because you have the word of God.
Lakini wale ambao hawana neno la Mungu, ambao hawana neno la Mungu moyoni mwao,
But if you don't have the word of God in you,
kila jambo analipokea tu na wanaliingiza.
you receive everything and you act upon it.
Fulani aisema hivi, naye anaingiza tu.
The person say this and he receive it.
Mwingine mtu siku nyingine anakuja anasema neno lingine anaingiza tu.
If another person come and tell you other thing, you also receive it.
Utakuta yule mtu iko na maneno mengi mengi moyoni mwake.
You see that that person have too many words inside their heart.
Maneno ambayo haitamfaidisha kitu.
The words that does not have benefit.
Maneno ya ujuzi
The words that will not,
ambayo sio kuwa na faida.
they are words that don't have any benefit.
Lakini kwa Kristo ambaye aishampokea Yesu Kristo,
But for a person who has received Christ, all those things does not have a place.
yote hayana nafasi. Kwa sababu ameshajaa na neno la Bwana.
Because you are full with the words of God.
Ndio maana tunaonaka hata sisi wa Kristo wenyewe hawajabobea kwenye neno la Mungu, amepokea neno la Mungu moyoni mwao kwenye kulitii.
That's why we see some believer who do not obey the word of God.
Utakutana na ndugu zetu watemu wanakuja.
You see the unbeliever comes,
Analeta maneno, tusome neno la Mungu.
he will say, let us read the word of God.
Na wewe pale pale unasema tukae chini tuanze kulisikia.
And immediately you say, let us sit down so we can read.
Mimi kwa company yetu kule mmoja alikuwa anaifikia vile.
Even in the place where I work, one of them used to come to me.
Kwa hiyo tunapumzika, tunakuta naye Kiswahili anasema bwana, kesho tutazungumza neno gani?
When we arrest, we say, tomorrow we speak.
Nikamwambia mimi nikamwambia hivi, kamati tukitia kilauli cha maji hapa hivi,
I say that if you put a bucket of water,
tunakijaza maji mpaka kilauli kinajaa maji kabisa.
you fill it with water.
Kama tukiongeza kile maji hapa, niwaambie nipatie jibu hapa.
Kama tunatia kilauri cha maji, tunatia kilauri cha vitu tunakijaza maji.
Give me an answer. If we put an empty bucket and fill it with water,
Kama ishajaa play maji ishajaa kabisa.
if it is full,
Tukimimina ingine maji hapa juu,
if we try to pour another water on top of it, give me an answer, what would happen?
unipatie jibu. Ananiambia mpaka yote itakuwa itamwagika.
He said the water will go down.
Nikasema ndio mimi nilivyo. Sina tena haja la neno, sina tena haja la neno.
And I say, that's how I am.
Moja kwa moja ikaisha.
I don't have time for other words.
Kuisha baki pata jibu ya haraka haraka. Watu washindaka na kwa nini watu wanajua watemana kwa na tushinda kwa maneno kwa nini?
And immediately he stopped. Why do some
Kana bila hata kusoma neno tu, kila kusoma hata neno la Biblia, kusema kale kaneno tu. Akapotelea pale.
believers always beat us to words?
Kama mtu akishajaa neno la Mungu moyoni mwake, hakuna mwingine atakudanganya.
If a person is filled with the word of God,
Bwana tusaidie sana.
amen.
Hakuna mwingine atakudanganya, hakuna, hakuna.
If you are filled with the word of God, you will not receive other words because the word of God is in you.
Kwa sababu neno la Mungu lishajaa moyoni mwako. Ndio maana sisi ambao tunaitwa na Mungu
That's why us who are called by God to be the children of God,
kuwa wana wa Mungu lazima tutii neno la Mungu.
we have to obey the word of God.
Na tukitii neno la Mungu litajaa moyoni mwetu.
And when we obey the word of God, it will fill us inside.
Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi
That's why in the book of Psalm,
ya 119 nasema hivi na mstari 11.
119 mstari in the 119 verse 1,
Inasema moyoni mwangu nimelitii moyoni neno lako, moyoni mwangu nimelitii neno lako,
it said that I feel, let us read it.
nisije nikakutende dhambi.
I've kept your word inside my heart, so that way I will not sin against you.
Kwa sababu mwandishi wa hii Zaburi ya 119
Because the writer of this book, Psalm 119,
anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
he said that I have kept your word in my heart, so that way I will not sin against you.
nisije nikakutenda dhambi. Juu mtu akishatia neno la Mungu moyoni mwako
When a person puts the word of God in them,
ana hofu ya kutenda dhambi.
you fear God,
Kwa sababu hatakubali mtu amdanganye ili atende dhambi.
because you will not allow any person to change you.
Haitawezekana.
That will not happen,
Kwa sababu haijajaa.
because you are filled with the word of God.
Hata kwa mfano mtu akishakula chakula kisha shiba,
Just like when you eat and you are full,
kama ulikula ugali na kwa mfano na tuseme watu walikuwa zao ile hii sombe ama tuseme kisamvu, sio hata
if you ate fufu with
na tena wakuletee nyama ya kuku basi nakaanga vizuri kabisa na ingine ugali pale.
sombe and you are full,
Utasema sina tena nafasi kweli.
you will not allow other person to.
Niliisha shiba kabisa.
Amen.
Utaona tu macho itatamani lakini hawezi tena kula.
Amen.
Kwa sababu ukikula hauta utasema mimi mwenyewe unafanya nini? Unajiumiza mwenyewe tumboni.
Because when you are full, you will not add any other food.
Ndio maana mwandishi wa hii Zaburi ya 119,
That's why the writer of this book, Psalm 119, it says that I've kept your word in my heart,
moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi.
so that way I will not sin against you.
Na sisi Wakristo ambao
And us as Christians
tumeshatia neno la Mungu moyoni mwetu, hatuwezi tena kutenda dhambi.
who have put the word of God in us, we will not sin against God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Praise the Lord.
Tumeshajaa kweli kweli.
We are full.
Maana sisi tunatii Mungu, hatuwezi tena tukatende dhambi.
We obey God. We cannot sin against Him
Kwa sababu tumeshajaa, tumeshashiba.
because we are full.
Neno la Mungu lishaingia kweli kweli.
The word of God is inside of us.
Hatutapelekwa huko na huko kama mawimbi ya bahari.
We will not go anywhere like waves.
Kwenye mawimbi ya bahari
The sea waves,
kukiwa sawa vile kigogo kimoja, kigogo sio kama ama kimuti, sitasema nini.
when there's a tree,
Utaona mawimbi yakija huko, mawimbi yakija hivi, si
when you see that if the wind comes this side, it also moves the other side.
inaenda huko huko. Yakielekea huko inaenda huko huko.
If it goes to the left, it also goes to the left.
Yakisimama hapa, yeye anasimama hapa hapa tu.
And if it stands here, you also stood here.
Ikienda kula anaenda kule.
If it move forward, you also move forward.
Kwa sababu maana ana msimamo.
It is because,
Lakini sisi tulishakuwa na msimamo wa kulitii neno la Mungu moyoni mwetu.
but us, we have a standard to obey God.
Tunapotii neno la Mungu moyoni mwetu,
When we put the word of God inside of us, we have to obey it.
lazima tulitii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukisha litii neno la Mungu moyoni mwetu,
When you put the word of God inside you,
lazima tumpende Mungu.
you have to love God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tumpende Mungu.
You have to love God.
Hawezi kulitii neno la Mungu moyoni mwako
You cannot put the word of God inside you and you do not obey God.
na wewe amtii Mungu. Hii neno umelipata wapi?
Where did you receive these words?
La kulitia moyoni mwako
To put the word of God inside of you and you do not love God.
na wewe ampende Mungu. Lazima umpende Mungu.
You have to love God.
Kwa sababu Mungu ndiye aliyetutafuta sisi wanadamu.
Because God is the one that searched for us.
Hakuna mwanadamu aliyemtafuta Mungu.
There's not a human that searched God.
Kama tunapata neema ya kuja kanisani
If we have a grace to come to church
ama kuitwa Wakristo, kila mtu alikuja kwa njia yake, sisi sote.
or to be called Christians,
Kila mtu alikuja kwa njia yake.
everybody comes in his own way.
Ukafika hapa kanisani, ni Mungu ndio afanya nini?
You got here to church.
Alikupenda akakuita wewe.
It is God that loves you and calls you.
Na kutupenda yetu ya mwanzoni kabisa,
And the first love
Yesu mwenyewe Mungu alikuja hapa duniani.
was Christ come to the earth.
Akacha kuzaliwa kama mwanadamu, akaingia kwenye mateso
He came here to the earth. He went to the difficulty time
ili mwanadamu apate njia ya wokovu.
so that way a human can have salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana sisi tunastahili tumpende Mungu.
That is why we have to love God.
Tumpende Mungu kwa sababu ni yeye aliyetupenda mwanzoni. Bwana asifiwe sana.
We have to love God because He loves us first.
Yeye ndiye aliyetupenda mwanzoni Mungu.
He's the one that loves us first.
Lazima tumpende Mungu.
We have to love God.
Na neno letu la mwisho ni kufanya nini? Ni kushika amri zake.
And our last word is to obey
Kushika amri zake.
Obey the command.
the commandment.
Ni vile ambayo Mungu anatupatia sasa, ni sharti sasa tushike amri zake ama zile sheria zake sasa.
It is an instruction. We have to obey His command.
Ndio maana tunaona Wakristo
That's why we see Christians
kwenye vitu vya dunia tena hawaingie hamo.
on some things of the world they do not attend it.
Mtu akisha kamilika kama ni Mkristo,
When you are a Christian,
hutamuona tena anaingia kwenye ujambazi, hutamuona.
a true Christian will not go to the earthly things.
Ama vitu vyote vile vya uchafu hutamuona tena.
He will not attend anything of the world.
Maana amesha kujitenga.
It means that he's separated.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameshajitenga na vitu vya dunia.
He's separated from the world.
Kinachokututenga na vitu vya dunia,
What separates us from the world,
kwa sababu tulishapokea Yesu Kristo,
it is because we have received Christ.
tulishakuwa wana wake,
We are His children.
tunatii neno lake
We obey His words.
na tunampenda Mungu na tunashika amri zake.
And we love Him. And we keep His commandment.
Amri zake tunazijua, tukiwa tunajua amri za Mungu, kila tunazijua.
We know the commandments of God.
Hata tusome zile ambazo wana wa Israeli walipewa pale jangwani.
Even if we read those 10 commandments,
Walipewa amri 10 pale jangwani.
the Israel people were given 10 commandments.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa kwanza kuteremka hapo utaona zile amri ziko pale.
When you read the book of Exodus, chapter 20, going down,
Lakini amri kuu ambayo tunayo sisi wa Kristo, amri yetu kuu zaidi,
but the greatest commandment is love.
anasema ni upendo. Ndio ukishapenda hautafanyia ndugu yako kosa.
He said, when you love, you will
Hautamteta.
not attack your brethren.
Hautamsemea mabaya.
You will not speak bad about your brethren.
Kwa sababu wewe unafanya nini? Unampenda.
It is because you love that person.
Na ukishampenda Mungu hautatenda tena dhambi.
And when you love God, you will not sin.
Utakuwa mtu mwenye kukamilika kabisa.
You will be a completely person.
Kwa sababu unaogopa
It is because you fear.
Mungu.
It is because you fear God.
Najua anastahili kuogopwa.
And God is the person that's supposed to be feared.
Kwa sababu yeye ndiye ataangamiza mwili
Because He's the one that will destroy the body and the soul together.
na moyo vyote. Kwa sababu kama huku Mkristo,
Because if you are a Christian,
lakini wapagani nao wana hii sauti hii ambayo ninayo hii nani?
and also unbeliever have the breath.
Lakini siku ya mwisho sasa kutakuwa hukumu.
But the last day, there will be a judgment.
Yeye ile pumzi yake ya uhai itahukumiwa.
The breath of life will also be judged.
Lakini sisi wa Kristo tutapata uzima wa milele.
But us as Christians will receive eternal life.
Lakini wao ambao hawakumtii Yesu Kristo watapata shida ya milele na milele.
But those one who did not obey Christ, they will receive wrath.
Ni ile pumzi ambayo ndio itahukumiwa, ndio mwanadamu, ile pumzi ndio mwanadamu.
The breath is the person.
Ndio itahukumiwa.
The breath will be judged.
Kwa sababu wakati unapokuwa na kapunji kamuhindi, kapunji kama tu kamuhindi, kapunji tu kamoja kamuhindi hivi.
Because even if you have just a little piece of corn,
Ndio kanalinganishwa na hii mwili wa mwanadamu hii tulivyo hapa duniani.
the little piece of corn, it is,
Ukitia tu kwenye udongo,
when you put a little piece of corn in the soil,
si mwanadamu anakuwa anakufa vile.
that's when a person dies.
Wakati inapoota ile muhindi tena sinaota.
And when that corn grow, the whole thing grows.
Maana ile pumzi yako itakuwa sawa, mwili utaingizwa udongoni
So when your breath is put in the soil,
na utafufuliwa siku ya mwisho.
it means that you'll be raised in the last days.
Sisi sote tutaingia udongoni, tunafufuliwa siku ya mwisho.
We will all die and we will all be raised on the last day.
Lakini ule ufufuo wa Kristo utakuwa wa uzima wa milele na milele.
But the resurrection will be for eternal life.
Lakini wale wapagani hukumu wa milele na milele.
But the unbelievers, they receive wrath.
Ndio maana sisi ambao tunayomjua Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wetu
That is why, as who knows Christ as our Lord and Savior,
lazima tutii neno la Mungu,
we have to obey God.
kufanya mapenzi ya Mungu, kushika amri zake.
We have to do the will of God. We have to keep His commandments.
Tukizishika amri za Mungu, siku moja tutapata uzima wa milele na milele.
When we keep God's commandments, one day we will receive eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana wakati tunapompokea Yesu Kristo, watu wasema neno leo tulikumpokea Yesu Kristo akiwa moyoni mwetu,
Our today's verse is to receive Christ, and when Christ is inside you, you stand firm before God.
tutasimama imara mbele za Mungu siku zote ambapo tunapoishi hapa duniani,
And every day that you live here on earth,
ili tu tutarajie uzima wa milele na milele.
so that way we can expect eternal life.
Na Bwana atusaidie, amen.
And may God help us. Amen.
Piga makofi mengi kwa ajili ya Bwana.
Let us clap for the preacher.